Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni baada ya ALIKIBA kuruka live na kuzungumza na shabiki yake kuhusiana na release ya nyimbo nyingine, ambapo huyu ni shabiki ambaye alikuwa ni kutoka nje ya Tanzania, kwa hiyo anajua anazungumza zaidi Kiingereza. Kwa hiyo akawa anamshawishi ALIKIBA naye pia azungumze Kiingereza mwanzo mwisho, ambapo ALIKIBA akasema kwamba inabidi azungumze Kiswahili kwa sababu mashabiki zake pia kutoka Afrika Mashariki wanahitaji kujua yeye nini ambacho anakisema. Kwa hiyo akawa na mix lugha Kiingereza na Kiswahili. Lakini pia vile vile humo ndani ni kwamba ALIKIBA akaweka wazi kwamba aliruka live kwa lengo la kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuconnect na mashabiki zake, kudiscuss kwamba unajua kwamba ALIKIBA of course amekuwa yuko busy sana kwa sababu amefungua media hivi karibuni na media yake pia inahitaji uangalizi wa karibu. Kwa hiyo issue ya muziki kidogo inakuwa ni complicated, lakini anajitahidi ku release nyimbo kwa ajili ya mashabiki zake vile vile wasiwe wana miss burudani. Sasa ALIKIBA akaeleza kwamba hivi karibuni bwana amekuwa akijitahidi sana kujua kwamba je, kwa ngoma ambayo ameshaiachia tayari Watanzania wameipokea vipi, wameridhika nayo? Kama wameshaipokea na wameridhika nayo, basi aachie ngoma nyingine. Umeona bwana, so ndo maana ALIKIBA aliruka live na akawa anazungumza na huyu shabiki, maana kuna watu pale unaweza uka request ukawa unazungumza naye na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ALIKIBA aliweka wazi kwamba ana plani ya kuachia nyimbo nyingine, lakini kabla hajaachia nyimbo nyingine alikuwa anataka kwanza kuzipokea comment za mashabiki ili aweze kupata muafaka kwamba je, kuna uhitaji wa yeye kurelease track nyingine hivi karibuni. Lakini pia kitu kingine ambacho kilikuwa kimetrend sana na watu wengi sana walikuwa wanafahamu kinakuja kutoka kwa ALIKIBA ni kuwepo kwa fununu za ALIKIBA kufanya kazi na DAVIDO hivi karibuni. Umeona bwana, na hii ingekuwa ni nafasi nzuri sana kwa ALIKIBA. Of course DAVIDO ameshafanya kazi na wasanii wengi tu hapa Tanzania kama watatu, unajua, lakini ngoma mbili ambazo DAVIDO amefanya na Watanzania hazijaenda popote. Yeah, it's sad to say that but it is what it is. Yani inasikitisha sana kusema hivyo kwamba DAVIDO amefanya kazi na wasanii wengine wa Kitanzania lakini ngoma hazikwenda popote. Kwa mfano, alifanya kazi na Joh Makini. DAVIDO ana ngoma na Joh Makini lakini haijaenda popote. Umeona? Lakini alifanya kazi pia na Diana Nyange. Umeona? Ngoma nzuri sana kusema ukweli. Ngoma nzuri, video nzuri. Umeona? Lakini pia na yenyewe haikwenda popote. By the way, ngoma ya DAVIDO na Joh Makini, DAVIDO ndo alimuomba collab Joh Makini. Lakini ngoma ya DAVIDO na Diana Nyange hatujajua ilikuwaje, lakini Diana alitisha sana akapata collab na DAVIDO, lakini ndio hivyo haikufanya vizuri kama vile ambavyo tulikuwa tuna expect ukilinganisha na momentum ambayo tuliiona awali ambayo DAVIDO alifanya kazi before na Diamond Platnumz. Umeona? Kwa hiyo track ya DAVIDO na Diamond bwana ilikuwa banger to the maximum na haijawahi tena kutokea kazi nyingine kama hiyo. Sasa inasemekana kwamba kuna possibility nyingine sasa ya DAVIDO kufanya kazi na ALIKIBA. Hiyo ni moja kati ya rumors ambazo zilikuwa zina spread sana huko mitandaoni na watu wengi sana walikuwa excited kusubiria kushuhudia tukio hilo. Lakini ALIKIBA pia amefunguka wazi kuhusiana na hiyo issue ya yeye kufanya kazi na DAVIDO hivi karibuni. ALIKIBA hii haitokuwa mara yake ya kwanza. Kama kweli atafanikisha swala hilo, hii haitokuwa mara yake ya kwanza yeye kufanya kazi na DAVIDO kwa sababu ameshawahi kufanyaga kazi na King Rudy, yule pacha wa P Square, yule mdogo mwenye rasta, alishawahi kufanyaga kazi na ALIKIBA. Kwa hiyo atakuwa ni Mnigeria wa pili nadhani, ukiachana na marapa wengine, lakini kwa wale A-list celebrities kutoka Nigeria ambao ALIKIBA atakuwa amefanya nao kazi, huyu DAVIDO atakuwa ni wa pili baada ya P Square yule King Rudy. So it is what it is. Tuko hapa na nataka umsikilize DAVIDO, sorry, nataka umsikilize ALIKIBA mwenyewe akizungumzia issue ya yeye kufanya kazi na DAVIDO.
Ngoma na DAVIDO hadi leo bado. Eish, propaganda. Propaganda, guys. Yes, I'd love to do ngoma na DAVIDO, lakini kila mtu ana ratiba zake, so it's a matter of time.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mujibu wa ALIKIBA mwenyewe bwana, ameweka wazi kwamba issue ya yeye kufanya kazi na DAVIDO ni propaganda. Hiyo issue haipo kwa sababu anatamani sana kufanya kazi na DAVIDO, lakini sasa hivi ni kwamba kila mtu yuko busy. DAVIDO yuko very busy. Umeona ametoka kuoa juzi. Obviously sasa hivi yuko honeymoon. Umeona juzi tu hapa ametoka kuoa DAVIDO, amemuoa Chioma officially. Bonge moja la wedding. Lakini sasa hivi hawezi akafanya collab kiukweli kwa sababu ni mtu ambaye ana hela. DAVIDO hafanyi kazi kwa njaa, ni mtu ambaye ana pesa zake. Kwa hiyo akifanya kazi na wewe amekubless tu kama mwanae. Umeona? Kwa hiyo ALIKIBA amesema kwamba kwa sasa hivi haiwezekani kwa sababu watu wana ratiba zao, kila mtu ana ratiba zake. Umeona? Kwa hiyo issue ya watu wanaposema kwamba kuna collab ya ALIKIBA na DAVIDO ni propaganda kwa mujibu wa ALIKIBA mwenyewe kama ulivyomsikia. So hapa kuna page ya Wasafi bwana.
Wasafi wameposti hiyo kupitia ukurasa wao wa Instagram, na hii ilizungumzwa katika kipindi pale pale Wasafi cha Mashamsham, na of course tunaona kabisa kwamba sasa hivi Wasafi hawana baya, wamekuwa wakiposti mpaka habari ambazo sio mbaya kumuhusu ALIKIBA, kwa sababu watu walikuwa na hiyo dhana ya kusema kwamba Wasafi bwana wakiposti wasanii wengine ukiachana na wasanii wao wanawaposti kutokana na mabaya. Kwa mfano tulimwona Nandy alikuwa ana mambo fulani hivi meusi yalitokea, wakawa wanayazungumzia, lakini vitu vizuri kuhusu yeye hawasemagi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavishikilia hivyo, kwa sababu ilikuwaga ni watu walikuwa wanasemaga hivyo kwamba Wasafi bwana, hata Harmonize akifanya kitu cha aibu wataposti, lakini akifanya jambo zuri, labda ameenda kufanya show nje au ana kazi mpya inatoka, hawaposti. Lakini wasanii wao huwaga wanafanya hivyo kwa ajili ya kuwa promote. So lakini hii hapa ni story nzuri, haina ubaya, sidhani kama ina ubaya wowote, na wameiposti. Kwa hiyo which means kwamba mambo ni mazuri tu, ni very peaceful, mishe zinaendelea. So kupitia page ya Wasafi wameandika kwamba kolabo yangu na DAVIDO ni propaganda, ALIKIBA amethibitisha hilo. Nguli wa mziki wa Bongo Flava King Kiba ALIKIBA na wamemtag by the way, wamemtag ALIKIBA, wamemuita King vile vile. Okay, wakaendelea kwamba ameeleza kuwa angetamani sana kufanya kolabo na mkali kutoka Nigeria DAVIDO, lakini kutokana na ugumu wa ratiba kwa wote wawili bado kolabo hiyo haijafanikiwa kufanyika. Kabla ya kueleza jibu lake, ALIKIBA alipoulizwa kuhusiana na ujio wa kolabo hiyo alisema kwa neno moja tu, propaganda, akimaanisha kuwa taarifa za kuwepo kwa kolabo hiyo ni za uvumi tu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuna wadau hapa wamekuja kuweka comment au vipi bwana? Kwa sababu unaelewa kwamba hapa wamemzungumzia ALIKIBA au vipi? Kwa hiyo watu lazima waje na mixed feelings zao. Kwa hapo kwenye comment hapa kuna mtu anasema bwana, ndio hicho ndio mlicho kiacha hicho, alafu akadondosha mitusi. Huyo ni mtu amekuja kucomment. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba mbona hamkuposti show yake, mmeposti ujinga tu, acheni mambo yenu. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mmekasirika kumbe watangazaji wenu kuchukuliwa, hamna lolote. Kwa mtu anasema bwana, Crown FM imejua kuweka usawa. Leo hii mnamzungumzia King Kiba huku. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, haya bwana, na redio yenu ya familia. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana, alishasema kabla hajaongea kuwa ata mix ngeli na Kiswahili. Sasa mbona mnakuja kuleta mambo yenu hapa? Kuna watu wamekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema bwana, wewe na ulimbukeni wako wa kutaka kuongea lugha za watu, pambana. Yeye anaongea Kiswahili. Yeah, of course sijui kwa nini wabongo wanapenda sana kufagilia sana Kiingereza, kuona kwamba ukizungumza na mtu uongee Kiingereza uonekane msomi au uonekane mjanja, wakati kupapatikia lugha za watu sio ujanja wala nini, ni kama vile tu kutokuwa na confidence, kwa sababu tunaona the great of all time kwenye upande wa football hana mpango wa kujifunza Kiingereza. Tunamzungumzia Messi. Messi hajifunzi Kiingereza. Wewe kama mwandishi wa habari ukija kunioji utabidi unajua Kispaniola. Kama hujui basi hatuwezi kuongea. Kwa hiyo Messi anaongea Kispaniola tu mwanzo mwisho. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.